Karibu sana katika kliniki hii ya afya ya mapenzi na Dr. Paul Nelson Mwaipopo. Leo nakuletea mada inayosema mapenzi ya ninyonye nikunyonye yanachangamsha na kamwe hayaboi. Nimekuletea mada hii baada ya kupokea message kutoka kwa dada fulani ambaye of course anaonyesha kufaidika na channel hii na mambo ambayo nayafundisha hapa, na nisingependa kukalia kimya testimony kama hizi. Ni jambo la msingi sana ufahamu kwamba elimu inajenga, na ukipata elimu sahihi inasaidia sana, kwa sababu unaitumia na unaona matunda yake, kitu ambacho kinashuhudiwa na watu ambao tayari nimekwisha wasaidia, hasa dada yule kutokea Burundi ambaye leo amenitumia message ambayo anaonyesha jinsi gani amefurahishwa na mambo ambayo nimemtumia video. Niangalie namba yake ya Burundi hapa, ameweka picha ya mtoto kwenye profile yake. Anasema hivi, Dokta, nakushukuru sana kwa mambo mazuri ulionisaidia kuyaona katika ndoa yangu. Nilikuwa sijasikia mume wangu ananguruma wakati anamwaga, yani ni Kiswahili cha Burundi. Anasema nilikuwa sijamusikia ananguruma wakati anamwaga. Hivi anapiga kelele, ananiambia asante sana mke wangu, ananipa zawadi mara kwa mara za hapa na pale. Hayo ndio maneno ambayo amezungumza, akamalizia na kusema kwamba kama kuna video nyingine ambazo umezitengeneza, tafadhali naomba uniambie ili niweze kutumia hela nimnogeshe sawa sawa. Huyu ni dada kutoka Burundi, namba yake inaishia na 47. Okay, sasa ni jambo la msingi ufahamu kwamba napota na kitu kama hiki ambapo mwanaume alikuwa anachelewa kurudi nyumbani saa 6 ndio amewahi sana. Lakini sasa hivi mtu anawahi nyumbani mpaka watoto wanauliza baba amekuwaje? Mbona siku hizi baba anawahi sana? Sasa haya mambo napokutana nao nakutana na shuhuda, ni evidence ambazo zinaonyesha kwamba kazi ninayofanya hapa sio ya bure. Sawa, na kama nafasi ya bure inanitia moyo, ni passion yangu, ni moja kati ya vitu ambavyo nafurahia kuona kwamba nachangia katika maisha ya watu wengine. Katika maisha ya watu ambao of course walikuwa wanaona kwamba mambo hayawezi yakabadilika na badilika. Lakini napenda kuambia hivi, katika sayansi ya ubongo imethibitishwa kabisa kwamba mawazo yako ulionayo ni kama vile nishati, energy. Sawa, ni kama vile energy yanaweza yakatengeneza sumaku ya aina fulani. Sasa mawimbi haya ambayo yanatokana na mawazo, sawa. In fact kuna mtambo maalum kabisa ya kupima. Ukikasirika, huu mtambo unaonyesha kwamba umekasirika. Yaani una react kiasi fulani. Unapowaza mambo mazuri inaonyesha kitu fulani. Kuna mtambo fulani unaitwa arometer. Something like that. Kuna aura, kuna kitu ambacho kinakuzunguka inaitwa aura. Yaani kuna vibration ambazo zinakuzunguka. Sasa hizi vibrations zinakuwa zina nguvu sana kama mawazo ulionayo ni ya furaha juu ya kitu fulani au ya jambo fulani. Kwa maneno mengine ni kwamba unapokuwa na mawazo ya furaha juu ya jambo fulani, ungependa sana kile kitu kirudie, ukithamini zaidi na zaidi. Sasa kuna frequency ya mawazo. Sawa, kuna frequency. Sasa kama nilivyokuambia kwamba ni kama vile mawimbi yanakwenda kuaffect. Ni kitu kidogo lakini kinapoenda kina affect mambo mengi sana kwenye akili ya mwenzio. Mwenzio anaanza kukuwaza upya. Sasa hebu msikilize huyu dada. Msikilize huyu dada mwingine ambaye of course ataweza kusaidia kule anachozungumza kwamba huwa natiwa moyo na mambo kama. Sikiliza huyu dada anasema hivi, Dokta, uliniongezea manjonjo mpaka mume wangu anasema hivi, mke wangu wewe ni Mchaga kweli? Mbona toka nimekuwa na wewe sikuwahi kujuta na bado unazidi kunimaliza. Yaani dokta, yale maeneo 14 ya mwanaume yenye miisho mingi ya mishipa ya fahamu naishughulikia kabisa. Hapo nyuma nilikuwa nafahamu mambo manne tu, lakini nilivyokuja kukusikiliza nikaagizia na zile video umenibariki zaidi. Maana mume wangu anasema amewahi kukutana na wanawake wengi mno, maana yeye ni driver wa tours, mpaka na wazungu ameshatembea nao, ila anasema hakuwahi kukutana na kitu kitamu kama anachokipata toka kwangu, yaani ni fire. Anaendelea anasemaje? Unajua siku zote tufanya mapenzi, yani anatoa sauti za kimahaba, yani nami nikisikia sauti yake nami nazidisha manjonjo na kumsogelea sikioni na kumhemea. Dokta huwa anapiga kelele anapokuwa anapizi. Yaani hii shule ningejua zamani wanaume wangeniganda.
Sasa hii ni kitu ambacho unakutana nacho, unaona kwamba ni cha kawaida sana. Unaposikia napoongea hapo, ni cha kawaida sana. Lakini nikwambie hivi, kutokana na sayansi mpya ambayo nimekuwa najifunza inaitwa quantum physics, nijifunza hivi karibuni, imeonekana wazi kabisa kwamba kuna watu wanajisababishia matatizo wao wenyewe bila kujua, kutokana na mawazo ulionayo. Unaposema mume wangu ndivyo alivyo, unaposema mke wangu ndivyo alivyo, itakuletea shida. Lakini lingine ambalo lipo ni hivi, pale mkeo, pale mumeo anapokutana na kitu tofauti ambacho kinasababisha ajisikie raha kuliko vyote ulishawahi kumpatia katika tendo la ndoa, atakubadilikia na hata iona thamani yako kamwe. Sikiliza story hii. Ni historia kweli kutoka kwa mteja ambaye amenitumia message. Sema, "Dokta, nilisafiri kwenda nchi za nje kikazi. Nilivyorudi mke wangu amebadilika tofauti na nilivyokuwa naye kabla sijasafiri." Mwingine anasikiliza, mwingine anasema hivi, "Samahani dokta, naitwa Amos. Nina mchumba uhusiano na miezi 9. Tatizo mchumba wangu akiona picha ya ex wake, yani mpenzi wake wa zamani, imepostiwa na marafiki zake, anakasirika sana na kwa block waliomposti. Dokta, kipi kinamfanya akasirike wakati yuko na mimi?" Kwa hiyo unaweza kuona mambo haya, unaweza kusema ni kitu cha kawaida sana, lakini haya mambo yanaumiza watu wengi. Sasa napenda kwambia hivi, mtu mmoja ambaye nimemtumia video clips zangu na majarida ambayo nimemtumia, anasemaje? Anasema hivi, "Shida dokta, tunakuona wewe hapa kama unafanya vile biashara tu, sawa, lakini watu wengine wangejaribu unayoyasema na kuyafanyia kazi, wasingejuta kuingia gharama kupata video unazozituma." Anasema wasingejuta. Akasema kwa mfano hii ya pompaya ya kufinya uume wa mwanaume kutumia uke, asema ime kidogo iniletee kesi ya mauaji. Mwanaume anapisi mpaka mwili wote watemeka, miguu anarusha hivi. Nikamuuliza, hii ndio staili yako ya kupizi? Akasema hata mimi mwenyewe mwanaume anasema hata mimi mwenyewe najishangaa. Haijawahi kunitokea hivi. Mwanaume wa miaka 46 ambaye ashatembea na wanawake wengi, anasema hajawahi, anasema mimi mwenyewe najishangaa, haijawahi kutokea. Sasa unaona haya mambo, sawa? Unaona haya mambo, unaona haya kawaida, lakini message za wanawake ambao wameshuhudia mabadiliko hayo. Sawa. Sawa. Huyu hapa anasema, sikiliza, sikiliza. Hii nimeshaisoma huko nyuma lakini nairudia. Nimeshaisoma hapa juzi. Sasa Dr. Shikamoo, kwanza nikushukuru tena. Nakushukuru sana Dokta, masomo mazuri ulionitumia ya kimahaba yamenisaidia sana na nimeyatendea kazi haswa leo. Dokta, kuna mwanaume sisemi kama nakusifia dokta. Hata wakati unavyofundishaga mifano unayotupa nilikuwa najua unafanya biashara tu ya kujitangaza. Na nilikwambia kipindi nilipokuwa mdogo nilishawahi kukatwa kisimi, yani alikeketwa. No. Nikiwapenda sana wanaume baadaye wanatoa kasoro kwamba sina kisimi. Niliumia sana dokta. No. Matokeo ukweli, kuna mwanaume mwenye wake wawili, na hapo kipindi cha nyuma nilitembea naye kama mara 3. Nilimkataa kutokana na mke mdogo kugundua kwamba yuko na mimi. Nilimwacha yapata mwaka, sikukutana naye kimapenzi. Dokta alikuwa ananiomba turudiane. Kilichonipa ujasiri mpaka nikamkubali ilikuwa nataka nijaribishe mafundisho yako dokta, kama hayo unayoyasema kwamba ni ya kweli au ni ya uongo. Dokta, baba wa watu amelia, amenguruma wakati wa kupizi kwa kishindo na kuniambia haniachi hata kidogo. Ole wangu dokta, lakini ana wake zake wawili, hapo ni hatari. Lengo langu nilitembea naye ili niweze kuamini mafundisho yako kwamba ni ya kweli au vipi. Dokta, mwisho wa mwezi tena na kuomba unitumie mengine niyajue zaidi. Walioniacha kwa kuwa nimekeketwa waje waone kuma yangu ni nyingine tena. I see. Nimeipenda huduma yako kama ulivyonitumia, nimeyatendea kazi. Nilikuwa na mapungufu mengi mengi, nimegundua wanawake wengi tu wavivu, lakini ukijituma mwanaume anatoa macho. Nimeamini leo dokta. Tokea asubuhi mwanaume haniachi, bandika bandua, magoli hadi magoli si chini ya 10. Dokta, asante sana kwa huduma nzuri, umenisaidia sana. Sasa haya ni mambo unayoona. Sasa nikwambie hivi, mwanaume unapozungumza mapenzi ya nyonya ni kunyonye, ni jinsi gani mwanaume anamhangaikia mwanamke na mwanamke anamhangaikia mwanaume. Hilo jambo la msingi sana. Kwa mfano, mwanaume mmoja katika tafiti ya mada hii akasemaje? Mimi sawa, na katika experience yangu kama mwanaume najua wanaume wanapenda Kuwa teased. Sasa kwa Kiswahili sijui niwekeje, yaani kuchezewa mchezo nyonyo ni kwa nini? Ni kwamba unampandisha mwanamke kuelekea kileleni, anafika hapo, manake mwanamke unamtoa kwenye pointi 0 mpaka pointi 20 ndio anakuwa amefika kileleni, sawa? Sasa anasema mimi namtoa kwenye pointi 0 mpaka pointi 17, alafu namrudisha kwenye pointi 10, alafu namtoa hapo kwenye pointi 10 namrudisha mpaka 15, alafu namrudisha kwenye pointi 8. Anasema hiyo mwanamke anapokuwa na pizi, anasema sijawahi kulalamikiwa na mwanamke, wanawake wananisifia. Kwa hiyo lazima ujue gia gani za kutumia katika maeneo mbalimbali unapokuwa na mwanamke, unapokuwa na mwanaume. Sawa. Sasa wengi wanaume mnapenda, unaona kwamba ukimnyonya mwanamke uchi wake umefanya jambo kubwa sana, lakini hata kumnyonya kuna ufundi wake. Sawa sawa. Kwa ajili ya kumnyonya kuna ufundi wake. Kuna wanawake wengine ambao walishapitia mchezo wa kujichua, wamechezea kisimi wao wenyewe, wana kisimi sawa, hakijakeketwa sawa, lakini wamejichezea wenyewe. Huyu ukimnyonya bila utaalamu hafiki, haoni raha yoyote. Nikusomee message. Nikusomee message. Sawa sawa sawa. Mwanamke mwingine ngoja message iko hapa lakini sijui kama siku nilikuwa nimeisave wapi. Sikiliza hii. Sawa, ngoja kusomea message huyu. Yaani imesema ndio ni niache sawa. Yaani anasema huyu mwanamke nafanya naye mapenzi lakini bila yeye mwenyewe kujisugua kwa kidole hawezi kafika kileleni. Sawa. Kwa hiyo hii hali ipo, kuna jinsi yani utumie either ncha ya ulimi au bapa la ulimi. Kuna kunyonya kisimi, sawa? Kuna kukumbatia kisimi kwa mdomo wako wote alafu na nyonya. Kuna mambo mengi, kuna kona mbalimbali za